Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu ugomvi kati ya msanii Diamond pamoja na msanii Harmonize. Bana, hao watu wawili wamekuwa na bifu la muda mrefu sana tangu kipindi hicho msanii Harmonize aondoke katika record label ya WCB Wasafi. Basi msanii Diamond moja kwa moja amemwekea kinyongo. Ukiangalia kipindi hicho msanii Harmonize anaondoka katika record label hiyo ya WCB, msanii Diamond hakupendezwa kabisa na hicho kitendo na wala hakutamani Harmonize aondoke katika hiyo record label, lakini baadaye msanii Harmonize akafanikiwa na kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi, japokuwa hajaondoka kwa uzuri kabisa, kwani msanii Diamond aliweza kumpatia faini ya milioni 800 mpaka kufikia hatua msanii Harmonize akaamua kukopa benki ya CRDB ili mradi tu aweze kufanikiwa kulipa hilo deni lote, kwa sababu Diamond aliweza kumkazia kwamba huwezi kuondoka katika record label yangu ukiwa bado una deni katika hii record label, unatakiwa kuondoka bila deni la aina yoyote, kwa sababu Harmonize bana aliweza kufanikiwa kupata milioni 400 tu. Sasa akaongea na Diamond kwamba hiyo milioni 400 iliyobakia basi anaomba ailipe atakapokuwa nje ya record label ya WCB Wasafi. Na kipindi hicho tunakumbuka Harmonize alikuwa na mpenzi wake ambaye ni Mzungu Sara. Bana Mzungu Sara alikuwa anamuokota sana. Sasa aliweza kumsupport kwa kiasi kikubwa sana msanii Harmonize mpaka akafanikiwa kuondoka katika record label ya WCB Wasafi na Harmonize kuweza kufanikiwa kufungua record label yake ya Konde Gang, na baadaye tukashuhudia record label hiyo ikaweza kufika mbali kwa sababu wasanii wengi sana walitamani kujiunga katika record label hiyo na mambo yakaendelea vizuri zaidi, na baadaye tunaweza kusema hawa wasanii wakaamua kwenda kujitafuta na kuondoka kwenye record label hiyo ya Konde Gang. Na kwa sasa hivi tunaweza kusema record label ya msanii Harmonize haina msanii yoyote kwa sasa hivi. Yani baada tu ya Ibra kuondoka hivi juzi kati, basi hakuna msanii mwingine ambaye amesalia katika record label ya msanii Harmonize. Sasa hilo bifu la Harmonize pamoja na Diamond bana limeweza kudumu kwa muda mrefu sana, japokuwa yeye Diamond kwa upande wake anakuambia hajawahi kabisa kugombana na msanii Harmonize na wala hakumbuki kama basi ana chuki na msanii Harmonize, lakini Harmonize yeye binafsi huwa anazungumza wazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba swala lake na Diamond bado limeendelea kuwa gumu, kwa sababu ukiangalia kipindi anaondoka katika record label ya WCB, basi Diamond aliweza kumtolea maneno makali sana kwamba uniwezi kiserikali, uniwezi kipesa, wala uniwezi basi kiuchumi. Sasa ukiangalia hayo ni maneno ambayo Diamond aliweza kumpatia Harmonize baada tu ya kuona ni kama vile dogo alikuwa anamtunishia misuli. Ukiangalia kipindi ambacho yupo katika record label ya WCB, basi alikuwa anamtegemea Diamond kwa kila kitu, lakini pia ukiangalia Diamond ameweza kumfundisha msanii Harmonize kwa kiasi kikubwa sana namna ya kuimba, basi namna ya kufanya sanaa, namna ya kuendesha record label na mambo mengine mengi sana, na tulishuhudia Harmonize hata iliweza kufikia hatua basi akawa anamshukuru sana Diamond kwa kumtoa kule ambako yeye alikuwa mpaka kufikia sasa hivi, basi anaweza kumiliki lebo yake, anaweza kufanya mziki wake binafsi na kujitegemea yeye kama yeye katika management yake. Basi ni swala kubwa sana ambalo Diamond ameweza kumfanyia, lakini tunaweza kusema mara nyingi sana Harmonize huwa anatamani basi kumuomba msamaha Diamond, na tulishuhudia katika mwezi wa Ramadhani msanii Harmonize aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story, na kuanza kuzungumza wazi kwamba ni kitu gani ambacho bana yeye na Diamond kwa sasa hivi wanakifanya. Ukiangalia msanii Harmonize kule kwao Mtwara, bana kuna msikiti mkubwa sana ambao Harmonize alikuwa anaujenga, na anakuambia tangu kipindi ambacho walikuwa katika record label ya WCB, basi aliweza kuzungumza na bosi wake msanii Diamond na wakaweza kununua hicho kiwanja, na kwa sasa hivi basi hilo eneo limekamilika, basi na msikiti umeweza kukamilika kabisa, imebaki tu matengenezo machache tu sana, ili mradi tu msikiti ule basi ukae vizuri, lakini watu wameanza kufanya ibada katika ule msikiti, na msanii Harmonize anakuambia msikiti ule ameweza kuupa jina la msanii Diamond Nasibu. Sasa unaweza kuona ni upendo wa namna gani ambao Harmonize ameendelea kumuonesha msanii Diamond, lakini ni kama vile Diamond yeye binafsi ajali. Sasa namna ambavyo leo Harmonize ameamua kuzungumza, Kwanza kabisa amejirekodi video na kuweza kuposti katika ukurasa wake wa Snapchat, akawa anazungumza na kudai kwamba huu ujumbe moja kwa moja umwelekee msanii Diamond Platnumz. Kwanza kabisa akawa anamuomba samahani kama atakachoongea basi kitaweza kumkwaza yeye binafsi pamoja na familia yake, lakini kikubwa ambacho Harmonize amekizungumza ni kwamba kwa sasa hivi atamani sana kuwa na adui na wala hapendi basi kuona msanii Diamond anamkasirikia. Ukiangalia Diamond akikutana mahali popote na msanii Harmonize anamsalimia kama kawaida, hawapitani, na watu wengi wakawa wanatafsiri wazi kwamba huenda kweli msanii Diamond hana shida na msanii Harmonize. Lakini Harmonize kwa binafsi yake anakuambia bana, Diamond ana shida kubwa sana na yeye, kwa sababu ukiangalia anakuambia akimpigia simu basi aziokoti, meseji ajibu. Sasa kuna kitu gani ambacho Diamond Platnumz anakifikiria? Kwa sababu ukiangalia akikutana na Harmonize katika hadhara ya watu basi anajionyesha ni mwema, anajionyesha kwamba hana shida naye, lakini baadaye Harmonize anakuambia akimpigia simu basi msanii Diamond haokoti. Na ukiangalia wao wote ni wasanii ambao wanafanya mziki wa sanaa, hivyo basi chuki sio kitu kizuri. Wanatakiwa kutengeneza ili mradi tu at least atakufanya kolabo ya pamoja, ili mradi mziki wa Tanzania uweze kufika mbali zaidi. Ukiangalia kwa sasa hivi msanii Diamond ni msanii ambaye amepata mafanikio makubwa sana, na kwa sasa hivi bana anaimba kimataifa. Hakuna msanii yoyote ambaye mkubwa ambaye hatamani kufanya show au kufanya kolabo na msanii Diamond Platnumz ambaye anatokea hapa Tanzania, lakini pia wasanii wa huko nje wengi sana bana wanatamani sana kufanya kolabo na msanii Diamond Platnumz kwa sababu ni msanii ambaye tayari amepata mafanikio makubwa sana katika mziki wake. Ukiangalia Afrika Mashariki, msanii ambaye anakubalika zaidi basi ni msanii Diamond Platnumz, na kwa sasa hivi msanii Diamond ni kama vile anapindua lile swala ambalo lilikuwa linazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wasanii wa Nigeria bana wana ubunifu mkubwa sana kuliko wasanii wa hapa nchini Tanzania. Lakini kwa sasa hivi msanii Diamond amewanyamazisha wote, na kwa sasa hivi ukiangalia yeye ndiye ambaye anasikilizwa sana, lakini pia yeye ndiye ambaye tunaweza kusema anazungumzwa kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na wasanii wa huko nchini Nigeria ambao walikuwa wanasifiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa Harmonize kitu ambacho yeye binafsi alikuwa anatamani, na ndio maana akaamua kurekodi hiyo video bana, anatamani sana yeye na Diamond waweze kuwa sawa kama kipindi ambacho yeye alikuwa katika record label ya WCB Wasafi, na ndio maana akaamua kurekodi hiyo video ili mradi Diamond bana atakapoiona au atakapoisikia basi aweze kumtafuta Harmonize, kwa sababu Harmonize anakuambia basi simu zake yeye ashiki, lakini pia meseji hajibu. Yani akimtafuta Diamond, Diamond anamkataa hivi na kuamua kumpotezea. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa msanii Diamond Platnumz? Ni kwa nini akikutana na msanii Harmonize mbele za watu au hadharani basi anajionyesha kwamba hana shida yoyote na anamsalimia, anamkumbatia na maisha mengine yanaendelea, lakini katika simu au mawasiliano ya karibu basi hataki. Ni kama vile Diamond hataki kabisa mazoea na Harmonize, na ameona tayari huyu dogo ni kama vile anataka kuja kumpindua hapo mbeleni, basi ameamua kumkataa mapema, au huenda anahisi Harmonize anatamani sana kufanya kolabo naye na ndio maana anaamua kumkwepa mara kwa mara. Lakini yeye Harmonize swala kubwa yeye anakuambia anatamani sana waweze kuyaweka sawa na Diamond, kwa sababu ukiangalia Diamond ni kama baba ambaye amemsaidia yeye katika swala zima la kimziki, ameweza kumuinua sana kwenye mambo yake ya mziki kwa kiasi kikubwa sana. Bila Diamond huenda tusingemfahamu siku ya leo msanii Harmonize, kwa sababu alikatishwa tamaa sana katika safari yake nzima ya kimziki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, ku like na turn on notification.